Kwa jina naitwa Yahya Ali Masao, ni amiri mkuu wa JAI Tanzania. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nimebahatika leo kumswalia ndugu yangu Msengakamba, lakini pili namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ndugu yangu huyu tumekaa naye kwa karibu sana, haswa katika masuala yetu ya JAI, akiwa ni mhamasishaji mkubwa sana, lakini pia vile vile akiwa ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa wamefikia hatua ya kujitolea. Ni mtu ambaye alikuwa amefikia hatua naye kujitolea damu, haswa katika mazoezi yetu ya damu, lakini pia huduma mbalimbali za jamii. Kama tunavyojua JAI ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayohudumia wagonjwa katika maeneo ya hospitalini kwa wagonjwa wasiokuwa na ndugu, ambao ndugu pia vile vile wamewakimbia, ndugu ambao hawana uwezo. Haya ni mambo ambayo sisi tunafanya. Kwa hiyo ndugu yetu huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanalitangaza jambo hili, lakini naye akiwa ni mstari wa mbele katika kuliendea hili. Lakini kikubwa ambacho pia kimenimpress leo ni mpaka kwa kweli kafikia hatua kunitoa machozi, aliunda grupu moja la kusema ogopa dunia, akiwa anahamasisha masuala ya ujenzi wa hospitali. Kama JAI pia na malengo yetu ni kuwa na hospitali moja kubwa, aliniunga kwenye ile grupu, na taarifa za mwanzo nimezipata kwenye ile grupu kwa mtu ambaye amerusha kwa namba yake, akasema mwenye namba hii amefariki. Kwa kweli ni jambo ambalo lilinihuzunisha, likanisononesha, lakini hatuna jinsi, sisi ndio mwelekeo wetu wote katika eneo hilo. Kwa hiyo ndugu yetu huyu kwa uwezo wa Mungu alifanya mambo makubwa, na kwa kweli JAI hatutomsahau kwa kiasi kikubwa zaidi inshallah.
Naitwa Simba Abdalla Simba, afisa habari wa JAI Ilala, lakini pia afisa habari wa JAI Taifa. Nikizungumza Sheikh Abdul Karim Msengakamba ni mtu wetu wa karibu, tumefanya kazi naye muda mrefu toka 2014 tunaye Msengakamba. Ameyafanya mengi, amefanya mengi na ameyafanya mengi Jamii ya Akhlaqul Islam. Mimi tukitokea katika taasisi moja Jamii ya Akhlaqul Islam yenye usajili tuliosajiliwa nao tarehe 14 mwezi wa 8 2014, mpaka muda huu tunaye bwana, tulikuwa naye Msengakamba mpaka kifo chake. Msengakamba alilazwa katika hospitali ya Amana. Tulikuwa naye toka mwanzo, kabla hajalazwa alikuwa akihudhuria kwenye vipimo, tunashirikiana naye kumuonyesha madaktari, lakini pia mpaka alipolazwa tunakwenda asubuhi kumjulia hali na mchana, lakini pia na huduma nyingine. Mpaka juzi Msengakamba mimi mwenyewe binafsi nilikwenda nilikutana naye na nikawa na mkewe na watoto wake, tukawa tunamfariji, tukamwambia kwamba utapona inshallah, Mwenyezi Mungu ataponyesha. Akawa anasema amin amin amin. Kwa hiyo Msengakamba namfahamu kama ni mchapakazi katika tasnia ya habari, lakini mimi kama mwanahabari nimefanya kazi naye muda mrefu, tulishirikiana mpaka hapo ilipofikia JAI imeitwa Akhlaqul Islam kufika mikoa 24. Tumefanya kazi naye sana, aliweza kututangaza sana kwa muda mrefu, lakini pia tulifanya kazi kwa ushirikiano ndani na nje ya Dar es Salaam. Tunashukuru sana kwa yale aliyofanya. Tunamkumbuka kwa vile kwa ushirikiano wao aliotupa na uadilifu wake katika yale ambayo tufanyia sisi. Akitoa habari zinakuwa zile ambazo habari sisi tumezizungumza. Lakini pia na washauri na wanahabari wengine tuige mfano aliokuwa akiyafanya ile Msengakamba. Msengakamba aliyofanya kwa uadilifu kazi yake, sisi wenyewe tumeona yale aliyofanya, na imani na sisi ni mashahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo wanahabari tufuate nyayo zake, tufuate nyayo zake kwa hiyo kila hatua aliyopiga. Tumesikia pale matangazo kutoka masheikh mbalimbali wakawa wakizungumza wema na uadilifu wa kuwafanya Msengakamba. Basi na sisi ambao tunabakia tuuge wema na yale ambayo na uadilifu wa kuwa alikuwa afanya Msengakamba. Nina imani kwamba Msengakamba kafanya, tuombe dua Mwenyezi Mungu ampokee salama kule ambako atakwenda, kwa sababu ameanza leo, ataanza leo maisha yametoka alivyokufa, maana akaanza maisha mengine, maisha ambayo yanategemea yale ambayo alifanya katika Mungu, katika sura ya kibinadamu mwenzetu kayafanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe yale ambayo aliyofanya. Tunatoa wito sisi Jamii ya Akhlaqul Islam tuna masikitiko makubwa sana. Naweza nikasema huenda akaa kinyume na wale ambao ndugu zake wa karibu. Sisi kwa sababu ametufanyia wema, ametufanyia hapa tulipofikia, ametutangaza sana katika vyombo vya habari kwa kutumia tasnia yake, kwa kutumia utaalamu wake, kwa kutumia vyombo vyake vya habari ambavyo yeye alikuwa akifanyia kazi. Na imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampokea, na ina imani kwamba watu wengine tumeiga mfano wake Bwana Msengakamba. Nikizungumza kama afisa habari wa JAI Ilala, lakini nimepokea afisa habari wa JAI Taifa.